Kwa Mwenyezi Mungu huyo, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, huyo ndiye ambaye amemtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya uongofu. Na kwa aya hii wale waliosema kwamba nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameikamata aya hii. Tumeelewana eh? Kwa sababu mahusiano yaliyopo baina ya aya hii tuliokuwa nayo na nyuma yake kule wamezungumzwa kwamba walikuwa wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amekataa. Kwa hivyo kwa kuwa ametajwa mtume hapa, huwa alladhi arsala rasulahu, wanasema kwamba hapa mtume ndio nuru yenyewe. Tumeelewana jamani? Allahu a'lam. Kwa hivyo huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake kwa ajili ya uongofu, wa dini alhaq, pamoja na uongofu lakini na kwa dini ya haki. Umeona pana Uislamu hapo eh? Kwa hivyo nuru hapo tumeona ni mtume, nuru hapo ni Uislamu vile vile. Liyudhhirahu ala dini kulli, kuna tafsiri mbili vile vile, kuidhihirisha hiyo dini ya Mwenyezi Mungu kuliko dini zote, au kuipa ushindi dini ya Mwenyezi Mungu kwa dini zote zile. Nadhani tumeelewana eh? Walau karihal mushrikun, japokuwa watakasirika wale mushrikini. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye Mwenyezi Mungu amemleta kwa ajili ya uongofu, na vile vile amemleta kwamba ni rahmatan lil alamin, rehma kwa viumbe wote, rehma kwa msimamo wako. Kwa hivyo huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, yeye ndiye ambaye aliyemtuma mtume wake rasulahu bilhuda, kwa ajili ya uongofu, na vile vile wa dini lhaqi, na kuidhihirisha dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, kuidhihirisha dini hiyo kwa dini zote zile, walau kariha almushrikun, japokuwa mushrikina wao watakasirika. Baada ya kuzungumza hao maruhubani, maskofu pamoja na watawa kwamba walikuwa wanamwita Uzairi na Masihi kwamba ni watoto wa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo sio zuri. Katika aya hii sasa iliyofuata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea miongoni mwa tabia zao mbaya hao utul kitabu, hao Mayahudi na Manasara. Tumeelewana eh? Miongoni mwa tabia zao ni hii hapa, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu anatupa habari hapa, inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la yakuluna amwala an-nasi bil-batili wa yasudduna an sabilillah walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Mwenyezi Mungu anatupa habari juu ya mienendo na tabia mbaya za hao maruhubani na maahbar, watawa pamoja na makasisi yao. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini nyinyi, inna kathiran minal ahbari, hakika ya wengi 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 sana miongoni mwa wale maaskofu, si peke yao, waruhubani pamoja na watawa wanaongoza makanisa mbalimbali, hao miongoni mwa tabia zao la yaakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula miongoni mwa mali za watu bilbatili, kwa Kuziharibu na kwa kuzifisidi, kwa kuziharibu. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuilia watu njia ya Mwenyezi Mungu kufikia kwenye uongofu, wanawapotosha watu, wanawaambia watu juu ya utatu kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanawazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema sasa, wale ambao walladhina yakinizuna dhahaba, wale ambao wenye kulimbikiza dhahabu, yaknizuna, wanaweka, wale ambao wanalimbikiza dhahabu, walfidda, na fedha yote ile, wanalimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, basi watu hao fabashirhum biadhabin alim. Angalia neno tabshiri imetumika tena hapa, lakini ni adhabu, haikusema kwamba wabashirie kheri. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Bishara mara nyingi kwenye Qurani ni kuwabashiria watu habari nzuri za peponi, ama nadhir, indhar ni kuwaonya watu juu ya adhabu kali ambayo itakuja kuwakuta. Jana tulisema kwamba hii aya tuiahirishe ili tuje kuona mfano hai. Tunapata kisa, anatusamilia mtu ambaye yuko uwanjani, yuko kwenye field, ameyashuhudia hayo kwamba wengi wa maaskofu na wengi wa watawa wao hawa la yaakuluna amwala nnasi bilbatili wa yasudduna an sabilillah. Sahaba wetu mmoja, hebu nikupe kitendawili kwa utamkumbuka yule sahaba aliyetoa fikra, idea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwetu sisi mji fulani wakiingia maadui katika mji, kwetu sisi tulipotoka huko tulikuwa tunachimba mahandaki. Alikuwa sahaba gani huyo? Sisikii. Wakati wa vita vya Khandak, Salmanu Alfarisi. Naam,